Hii ni Alama na ninakukaribisha sana tuendelee kusherehekea yale mema mazuri yaliyowafanywa na Tanzania wenzetu katika tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania. Siku ya leo tunaye mwanaalama aliyeandika historia ya kipekee hapa nchini kwa kuwa miongoni mwa wanasanii wachache ambao wamedumu sana katika vikundi vya sanaa tangu siku ya kwanza walivyoamua kuweka miguu yao katika sanaa. Alikaa na kikundi kimoja tangu alivyotambulishwa kwa mara ya kwanza na alisalia hapo, hakuondoka mpaka kikundi kilivyovunjwa rasmi. Ni msanii ambaye amewapitisha Watanzania wengi sana katika mikono yake na kuwafanya wawe wasanii wakubwa wanaotikisa katika tasnia hivi sasa. Aliandika miswada mikubwa mizuri iliyoleta tija, ikaandika historia, ikasalia masikioni mwa Watanzania. Akaongoza, akaanzisha mambo makubwa ambayo yaliseti benchmark ya kile ambacho sasa hivi Watanzania wakitaka kutoa stresi zao wanakwenda kucheka. Hapa tunamaanisha comedy. Tukitazama tasnia au tukitazama safari ya comedy hapa nchini, yeye ni miongoni mwa watu walioshiriki kikamilifu kuianzisha safari hiyo. Wengi wanajiuliza mwanaalama huyu yuko wapi siku hizi? Wanauliza BEN SELENGO yuko wapi? Huyu ndiye mwanaalama tutakayekuwa naye siku ya leo, kwa jina alilopewa na wazazi wake anayeitwa Abdul Salim Ahmed. Atakuja ajizungumzie mwenyewe vizuri hapa, na ndiye mwanaalama wa siku ya leo. Na kipindi cha Alama kinaona fahari kubwa sana kuwa na mwanaalama ambaye amepotea katika skrini. Watanzania wanajiuliza yuko wapi, Watanzania wanamtaka arudi. Na mimi kama mwanaalama pia anasema BEN SELENGO, ulikuwa wapi? Uko wapi BEN SELENGO? Eh? Umepotelea wapi?
Mi niseme niwaambie Watanzania nipo. Nipo na kwa uwezo wa Mungu inshallah bado tupo katika tasnia hii ambayo wao wanaipenda. Na nashukuru kabisa kwamba ili wajue kwamba nipo, ndio maana Alama imenileta kwao leo hii.
Wow.
Yes, kwanza nashukuru. Na kufika hapa niseme Watanzania wapate uhakiki kwamba huyu mtu yupo.
Okay.
Na hii ni alama yao kama ilivyokuwa kipindi chetu.
Oh, safi sana.
Asante.
Lakini yuko wapi kwani? Mbona haonekani?
Sasa hivi mara nyingi sana kwenye kipindi cha miaka hivi karibuni nilikuwa sana niko nyuma ya kamera. Yes, nilikuwa niko nyuma ya kamera kama sometime assistant director, muda mwingine nilikuwa kama ni director ambaye nilikuwa natengeneza series na simamia series kubwa kubwa tu ambazo zimesharuka hewani katika miaka hii ya karibuni hivi karibuni.
Wow.
Yes, kwamba tukizungumzia baadhi ya series, ilikuwa series inaruka ilikuwa inaitwa Pazia. Ya Pazia inarushwa na television nyingine huko upande wa pili, yes.
Na upande wa pili. Okay.
Kwa hiyo Pazia ilikuwa mwanzo mwisho, mimi ndo nilikuwa ni director wa ile series.
Wow.
Kwa hiyo karibu miaka 4 5 ilikuwa inaruka.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa director pale. Kwa hiyo miaka hiyo 4 5 nilikuwa nyuma ya kamera, lakini nipo katika tasnia hii pia. Kwa hiyo niseme kwamba ndani ya tasnia nipo, lakini nilikuwa nipo Yes, behind.
Okay. nyuma ya kamera. Yule getman yule. Yule mlinzi yule.
Yule mlinzi yule.
Kuna wakati woga unaimisi nafasi yako ya ulinzi?
Kusema kweli mimi ni mwigizaji na hiyo ndio kazi iliyonitambulisha katika macho ya Watanzania wengi na duniani na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo nisipokaa kama hivi nilivyokaa hapa, yani nasikia utamu utamu fulani hivi.
Wow.
Sababu unajua nikikaa mbele ya kamera kuna misisimko naipata.
Sahihi.
Kwa hiyo namisi sana, lakini kila kitu kinakuwa kina njia zake za kufika pale mbele. Kama hapa Alama imenileta.
Asante sana.
Yes.
Shukrani sana BEN SELENGO. Ben.
Yes.
Wakaole. BEN SELENGO au Selengo wa Kanumba.
Au Kanumba.
Karibu sana, nitarejea kwako.
Asante.
Sasa mtazamaji, huu ni wasaa wa kumfahamu vyema BEN SELENGO, kisha tukirejea hapa tutazidi kuzungumza na kutoa yale madukuduku au shauku na ule wasiwasi ambao tulikuwa nao kwa muda mrefu.
Katika mitaa ya Dar es Salaam alikulia kijana mwenye ndoto kubwa, lakini asiyejua kuwa siku moja sauti yake, uso wake na kipaji chake vingeteka mioyo ya maelfu ya Watanzania.
Alipoingia kwenye sanaa alikuwa mtoto mwenye aibu, lakini mbele ya kamera na jukwaa aligeuka kuwa mtu mwingine kabisa. Kipaji chake kilizungumza kabla hata hajajieleza. Wazee wa sanaa wakamwona kama nuru mpya iliyokuwa inazaliwa ndani ya tasnia ya filamu hapa nchini. Kutoka Kaole mpaka kwenye filamu zilizotikisa Afrika Mashariki, kutoka kuwa kijana wa kawaida hadi kuwa moja ya jina lililobeba heshima kubwa katika uigizaji na uongozaji wa filamu hapa nchini. Huyu si mwingine bali ni Ben Selengo, mtu aliyebeba sanaa kama maisha yake na maisha yake yakageuka kuwa sanaa yenyewe. Abdul Ahmed Salum maarufu kama Ben Selengo alizaliwa Agosti 18 mwaka 1983 jijini Dar es Salaam. Ni mtoto wa kwanza kati ya watoto wanne wa Bwana Ahmed Salum na Bi Hasmin Rajab. Tangu akiwa mtoto mdogo, mazingira aliyokulia yalikuwa tayari yamezungukwa na harufu ya sanaa na maigizo. Mama yake alikuwa muigizaji maarufu wa maigizo ya redio Tanzania, huku babu yake marehemu Mzee Pwagu akiwa muigizaji na mwalimu wa sanaa aliyetoa mchango mkubwa katika kuibua vipaji vya maigizo nchini, kuanzia katika michezo ya redio mpaka ya televisheni. Ndani ya familia hiyo, kipaji cha Beni hakikuzaliwa kwa bahati mbaya, kilikuwa ni urithi wa damu. Mwaka 1998 alihitimu elimu yake ya msingi katika shule ya Darajani Kigogo, Dar es Salaam, kabla ya kujiunga na shule ya sekondari Kibasila mwaka 1999 na kuhitimu mwaka 2003. Baadaye alisomea mechanical engineering katika chuo cha ufundi VETA na kuhitimu mwaka 2004, akifanya kazi kama fundi magari kabla sanaa haijamchukua rasmi. Lakini moyo wake ulikuwa tayari umeitwa na jukwaa. Safari yake ya kisanii ilianza rasmi mwaka 1999 pale babu yake alipomshawishi kujiunga na kundi jipya la sanaa la Kaole, kundi lililokuwa linaanza kujijengea heshima kubwa nchini chini ya viongozi kama Christantine Muhenga na wasanii wengine wakongwe. Akiwa bado mwanafunzi wa kidato cha kwanza, Beni aliingia Kaole na kuonyesha kipaji cha ajabu kilichowashangaza wengi. Alianza kung'ara kupitia mchezo wa Hujafa Hujaumbika, kazi iliyompa nafasi ya kuonekana kama nyota mpya wa maigizo ya Tanzania. Kuanzia hapo jina lake likaanza kushika kwa nguvu. Aliendelea kushiriki katika kazi nyingi zilizotikisa anga la sanaa Tanzania, zikiwemo Fukuto, Dhuruba, Taswira, Radi, Dira, Jahazi, Sayari, Funiko, Baragumu na nyingine nyingi zilizobeba historia ya mafanikio ya Kaole. Lakini Ben Selengo hakubeba kipaji cha uigizaji pekee. Ndani ya Kaole alijulikana pia kwa uwezo wake mkubwa wa kupiga ngoma za asili, kucheza, kuandika miswada ya vichekesho na kusaidia uongozaji wa kazi mbalimbali. Kipaji chake kilikuzwa zaidi kupitia mafunzo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na Chuo cha Sanaa Bagamoyo. Baadaye alikabidhiwa jukumu la uandishi wa miswada katika kundi maarufu la vichekesho la Mizengwe, huku wakati mwingine akisimama kama assistant director wa kundi hilo lililowaleta pamoja mastaa kama Zembwela, marehemu Max na Bikiroboto, Masele Chapombe na wengine wengi. Katika kipindi ambacho makundi mengi ya sanaa yalivunjika au kubadilika, Ben Selengo alibaki kuwa mmoja wa wasanii wachache waliodumu ndani ya Kaole hadi mwisho wake rasmi. Uaminifu wake kwa sanaa na kundi lake ulimjengea heshima kubwa ndani na nje ya tasnia. Katika ulimwengu wa filamu, Beni alianza kuonekana kupitia filamu ya Chumba namba 77 iliyotayarishwa na Kaole chini ya Christantine Muhenga, lakini hatua kubwa zaidi katika maisha yake ilikuwa kupitia filamu ya Dar to Lagos. Kupitia filamu hiyo aliyoshirikishwa na rafiki yake mkubwa marehemu Steven Kanumba, Beni alipewa jina la Selengo, jina ambalo baadaye likawa utambulisho wake rasmi katika tasnia ya filamu hapa nchini na Afrika Mashariki. Baada ya hapo hakukuwa tena na kurudi nyuma. Alionekana katika filamu nyingi zilizotikisa soko kama Magic House, Unfortunate Love, She Is My Sister, Kiboko Kabisa, Big Daddy, Kazi ya Ndani, This Is It, Uncle JJ, The Shock, Without Daddy na kazi nyingine nyingi ambazo hizi licha ya kucheza pia alishiriki kama mwandishi wa script.
Umahiri wake katika kuigiza ulienda sambamba na kipaji chake cha kuandika na kuelewa undani wa filamu. Taratibu akaanza kujikita zaidi katika uongozaji wa filamu na tamthilia, eneo ambalo leo linamtambulisha kwa nguvu zaidi. BEN SELENGO ni miongoni mwa waongozaji wanaoheshimika katika kizazi chake, akiwa ameongoza kazi nyingi zilizofanikiwa sokoni na kuvutia watazamaji kwa ubora wa simulizi na uhalisia wa maisha ya Kitanzania. Mbali na televisheni na filamu, Beni pia anaendesha chaneli yake ya YouTube inayojulikana kama Selengo Comedy, ambapo huendelea kuwapa mashabiki burudani kupitia kazi mbalimbali za uchekeshaji na filamu fupi. Licha ya mafanikio yote hayo, Beni ameendelea kubaki kuwa mtu mwenye upendo kwa familia na maisha ya kawaida. Ni baba wa watoto wawili, Hafidh na Mariam. Nje ya sanaa, anapenda kuangalia mpira wa miguu na ni shabiki mkubwa wa klabu ya Simba Sports Club. Miaka inaweza kupita, sura mpya zinaweza kuingia kwenye tasnia, lakini kuna majina ambayo hayaondoki kwenye kumbukumbu za watu, majina yanayobaki hai si kwa sababu yalionekana sana kwenye screen, bali kwa sababu yaligusa mioyo ya watu kupitia kazi zao. BEN SELENGO ni sehemu ya kizazi kilichojenga msingi wa filamu za Tanzania kwa jasho, uvumilivu na mapenzi ya kweli kwa sanaa. Amecheza nafasi nyingi mbele ya kamera, lakini nafasi kubwa zaidi aliyocheza ni kuifanya sanaa ibaki hai kwenye nyoyo za watazamaji wake. Na hata leo, kila kamera inapowashwa, kila simulizi mpya inapozaliwa, jina lake linaendelea kusikika kimya kimya ndani ya historia ya filamu hapa nchini, kwa sababu mastaa huonekana, lakini wasanii wa kweli hubaki milele. Na huyu ndio Abdul Ahmed Salum maarufu kama BEN SELENGO.
Hakika huyu ni mwanaalama anayestahili kuhenziwa au kuenziwa kwa wivu mkubwa sana, kwa sababu mchango wake katika tasnia hii ya filamu hapa nchini ni mkubwa sana, akiwa ni miongoni mwa waanzilishi wa vitu vingi sana ambavyo leo hii vimezaa matunda kwa tasnia, vimezaa matunda kwa taifa, na vijana wengi hasa wanafanya kile ambacho alikiasisi yeye pamoja na wenzake. Na sisi kama wanaalama tunamwambia pokea maua yako, pokea pongezi zako. Kazi yako ni kubwa sana na we respect it, tunaiheshimu sana.
Amin.
Karibu sana Beni na hongera sana sana kwa wasifu wako huo mkubwa. Sasa nakurudisha nyuma kule baada ya kutazama wasifu wako.
Nashukuru Mungu. Naam.
Wewe umetoka kwenye familia ambayo ilikuwa ni familia ya vipaji, kama vipaji vimezaliwa mle ndani. Mama yako mzazi akiwa ni mwigizaji mkubwa tu Radio Tanzania, babu yako Mzee Pwagu, Mwenyezi Mungu amrehemu, naye akiwa ni mwigizaji msanii mkubwa sana ambaye ana legacy yake kubwa sana toka kwenye michezo ya maigizo redioni mpaka kwenye televisheni.
Amen. Yes. Amen.
Lakini wewe ulichelewa kuingia kwenye sanaa. Nini kilisababisha ukachelewa kuingia kwenye sanaa licha ya kwamba ulitoka kwenye mzizi hasa wa sanaa?
Kuchelewa kulikuwa kuna mambo mengi kwa sababu kwanza baada ya mimi kuna mdogo wangu ambaye yeye ndo alikuwa anaonyesha kwamba ana talent zaidi yangu, na babu yangu alikuwa anamkubali sana yeye kwa sababu alikuwa akienda naye katika kipindi hiko vikundi vya kibisa kibisa huko. Sasa akienda kule wakiwa wanafanya show zao live zikipigwa hizo nyimbo za zamani, Kanda Bongo Man ndio kipindi hicho, Pepe Kalle na nini. Ndugu yangu alikuwa anafanya fanya vile vitu, akirudi ana 500, 200, mia ngapi anapata na tuzo. Rudi kule akinihadisia mimi, mimi naona hivi, mimi niko na mambo yangu mengine tofauti na sanaa hiyo.
Na sanaa.
Kwa hiyo babu yangu akawa nishirikishi sana kule. Yes. Sasa kuna kipindi, unajua kipindi kitakiwa kuwa kinakuwa tu. Ndugu yangu yeye akawa hapendi sana hii maigizo ya kawaida kawaida. Yeye anapenda sana mambo ya action, action movie. Akawa amejitoa sasa. Sasa kipindi anabahatika yeye kujitoa ndio kipindi ambacho Kaole ndio imeanza kuanzishwa. Na kilichonisisimua kikubwa, kwa sababu mimi nilikuwa naona kipindi hicho babu yangu alikuwa anaigiza wakati yuko radio.
Radio Tanzania.
Radio mimi nikawa sifuatilii sana.
Na haikuwa mambo yako ambayo unayapenda penda.
Na ilikuwa yes. Sasa alipokuja katika upande wa TV akawa anavifanya vile vitendo huku nikiwa naviona. Kwa sababu mwanzo nilikuwa naona tu radio kama vitu ambavyo vya kawaida, kutumia sauti na nini. Nikaona uigizaji lakini unatumia sauti, mimi mbona sauti siwezi kujua nini. Nilikuwa naona jinsi wanavyotengeneza Tengeneza, lakini kwa sipo sana interest huko. Kipindi sasa alipoanza kuigiza kwa kutumia kamera, wakati naona ndio ilianza kunipa mvuto wa kuwa karibu sasa. Nikamwambia babu, mimi napenda kama vile babu, babu wewe mzembe wewe. Wewe mzembe kwenye wazembe wewe namba moja, wewe mzembe. Wewe huwezi kufanya ile pale. Huyu mwenzio ndo anaweza kufanya. Wewe nikamwambia babu bwana, mimi naweza bwana kufanya kama vile. Amba wewe huwezi bwana. Sasa kilichokuwa kinafanyika kwamba mimi nilikuwa wakienda nilijua wapi wanafanyia mazoezi. Kipindi hicho Kaole imeanzishwa kule ukumbi mmoja unaitwa, nyumba moja ilikuwa maeneo ya Shemshiz kule. Kama ulikuwa unaenda baa moja kwa Dirax, kama unaenda kwa Macheni kule. Yes. Ndio kulikuwa kwenye nyumba tu fulani hivi ambayo tuliomba kwenye eneo, wakawa wanafanyia kule mazoezi. Kwa hiyo nilifanya research hiyo nikajua wanafanyia mazoezi kule. Kwa hiyo nikawa nanyata kuwa nakwenda kipindi wanapokwenda kwenye mazoezi.
Bila babu yako kujua.
Bila babu kujua. Kwa hiyo papo akifika tu kwenye mazoezi washangaa mimi nimeibukia pale.
Umeibukia pale.
Kwa hiyo babu ananiona anafurahi anacheka. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika pale nilikuwa nataka nimuonyeshe kwamba sina aibu. Kwa hiyo baadhi ya vitu vikitokea
Unaibukia.
kama kinyonga naibukia pale, naibukia kwa yes.
Hapo kwa kijana kadogo form 1.
Kwa hiyo kipindi hicho sasa nilikuwa nafanya vile, babu akirudi akiona, kwa sababu na mimi nilikuwa mdogo, wapo pale kina Swebe, kina Jerry, akiona vile akirudi nyumbani, akiona zile pongezi zinazopewa pale, yeye kidogo akawa
Anapata moto kwamba sasa umeingia.
anajua kumbe kuna mtu ambaye anakuja kuchukua hii nafasi.
Okay.
Yes, kwa hiyo nikaanzia hivyo, nikaanzia mwisho nikawa nimezoeleka sasa pale. Kwa hiyo akienda ile mazoezini Kaole, ambaye wewe muda huu twende.
Okay.
Yes, sometime anikuta mimi kabla yeye hajafika.
Oh, safi sana.
Yes.
Kwa hiyo sasa wewe ni nini sasa haswa ulichokuwa unakitamani pale? Ulikuwa unatamani kuonekana kwenye televisheni kama ulivyokuwa ukimwona babu yako, au ulikuwa unatamani kuigiza tu?
Mimi kwanza kikubwa nilikuwa na mimi napenda ucheshi, napenda kufurahi. Kwa hiyo vitu ambavyo kwanza babu yangu muda mwingi alipokuwa nyumbani alikuwa anapenda sana mambo ya ucheshi ucheshi. Afu alikuwa anaongea lugha nyingi, yani alikuwa mjanja mjanja kuongea lugha nyingi sana. Yes. Kwa hiyo ule ucheshi wake na vile vitu alivyokuwa akivifanya nyumbani pale, mimi ndio nilikuwa na copy, kuvikopi vile vitu. Sasa nilikuwa natamani siku nivionyeshe vile vitu ambavyo yeye ujanja ujanja wake anaofanya kwamba mimi nauweza na kumudu. Kwa hiyo ilikuwa kama tunashindana kitu fulani cha kutaka kuonyeshana fani kwamba ile fani anayofanya mimi mwenyewe na ninaiweza.
Kuonyesha hadhira. Unaiweza vile vile.
Kwa hiyo kikubwa nilikuwa natamani nimuonyeshe babu yangu kwamba kile anachokifanya na mimi niko nyuma yake na uwezo kukifanya. Kwa hiyo nilikuwa sijui kama ni kipaji. Nilikuwa najua kama ni kitu ambacho ni talent fulani ya kumuonyesha babu kwamba unafanyaga kitu kizuri, kwa hiyo na mimi ngoja nikuige kukuonyesha.
Okay.
Yes.
Sasa wewe ukawa umeingia hivyo rasmi Kaole.
Yeah.
Tena uliingia bila usaili wala chochote.
Na mimi sikuingia kwa mgongo wa babu.
Kwa mgongo wa babu. Make babu si ndo mmiliki wa kikundi tena?
Mwenyekiti.
Fanyo mwenyekiti ndo kama mmiliki hivi.
So, utavimbaje sasa bila kuvimbia pale utavimbia wapi?
Si ndio utavimbia wapi sasa?
Unaona jambo?
Wewe kuwa mjukuu wa Mzee Pwagu ilikupa ahueni au ugumu kiasi gani katika kikundi?
Zile pale zilikuwa kwenye pande mbili. Pande ya kwanza nilikuwa kwenye challenge kuonekana kwamba mjukuu wake anafanya nini, kwamba ataonekana anafanya kitu gani, yani au yupo tu kwa sababu ya mjukuu. Kwa hiyo hicho nilikuwa nakitaka nikipinge kwa njia moja.
Okay.
Na njia ya pili ahueni iliyokuwepo kwamba mle kuna watu wengi na kila mtu alikuwa na tabia yake, na mnapokuwepo wengi kuna sometimes sisi binadamu kuna kupotoka.
Yake.
Yeah, kuna jambo linaweza likatokea, bwana fulani na fulani yupo. Fulani yupo. Sasa yeye na fulani yupo pale, mnaweza mmoja akatolewa chambo, mwingine kuna ahueni kapatikana. Ile ahueni inatokea wapi? Ndio unapogeuka nyuma unaona kuna babu kidogo. Lakini unaona kabisa kwamba ile shimo la moto lilitakiwa tuingie wote wawili.
Likuangukie na wewe.
Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa kipindi kile ni discipline ilikuwa inaongoza kwa ukubwa ili kupata nafasi.
Ulipoingia Kaole ulikuwa ukifanya mengi ndani ya muda mfupi tu. Ulikuwa ukicheza ngoma na kufundisha ngoma vile vile, ukiandika script, sawa, ukiigiza na mambo mengine mengi. Sasa tuje hili kwenye swala la uandishi wa script. Kwa mara ya kwanza ni nani alikuambia kwamba wewe unaweza ukaandika script?
Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya pale kwamba mimi nilikuwa ni mwandishi ambaye nilijifunzia kwanza vitu vingi nimejifunzia katika kundi la Kaole. Na kwa sababu nilikuwa nawaona wenzangu waliotangulia walikuwa wakifanya.
Na muda mwingi nilikuwa niko sana karibu na kiongozi wangu Chrisant Mwenga. Kwa sababu pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba naamini kwamba naye aliniona katika kwamba huyu ni kijana fulani ambaye ana idea fulani.
ana uwezo huu,
Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa niko naye katika baadhi ya vitu na aliniteua hadi kutaka kunifundisha baadhi ya masuala ya ushutiji kamera. Na asilimia kubwa amenipa ujasiri wa kuwa mtu ambaye naweza nikakisimamia kitu fulani na kikawa kupitia mikononi mwake.
Okay.
Yes. Kwa hiyo nilijifunza hivyo ndani ya uandishi wa script kupitia Kaole. Tulikuwa tunafundishwa pale jinsi ya uandishi wa script. Na tunamshukuru Mungu kwa kipaji alichotubariki. Basi unajua ukosi vyote.
Kwa hiyo Chrisant ndo aliyeona kwamba wewe unaweza kuandika.
Of course alikuwa ananikabidhi majukumu mengi ambayo yalikuwa nyuma ya uwezo wangu sababu nilikuwa ni mdogo, lakini nilikuwa nimeyafanya na yakawa yameonekana katika macho yake na macho ya Tanzania.
Baadhi ya majukumu aliyokukabidhi ni yapi?
Kwa sababu mimi nilikuwa niko ndani ya kundi la Kaole, nilikuwa ni mwandishi wa script za comedy. Yes, nilikuwa naandika comedy na nilikuwa na baadhi ya usimamizi nyuma yake, nyuma ya kamera nilikuwa namsimamia kwamba sometimes tunaweza kufika location, Beni hapa tufanye nini? Usini gani inafuata hapa? Nani anatakiwa acheze? Yes, kwa mfano kama keki ya birthday nilitengeneza kipindi kile kina Marehemu Max, kina Zembwela, kina Bambo ndo wanaanza kucheza comedy. Mizengwe hizi ambazo zilianza kabla ya kuruka katika station zingine za TV. Yes. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa navisimamia hadi mimi mwenyewe nilikuwa najiogopa kwamba mbona Chris F ananikabidhi jukumu kama hili.
Anakuamini afu mbona mimi bado mdogo sana?
Mbona bado ni mdogo sana. Lakini kwamba nilikuwa najiamini kwamba kama nilikuwa nafanya mazoezi na nafanya kitu kizuri, basi hichi nakifanya kwa ajili ya wasanii wenzangu pia waone kunipa na kunipa nafasi kwamba kumbe likitokea jambo fulani mtu fulani tunayo kufanya hivi vitu.
waweze
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya vile vitu kwa ajili ya faida pia wenzetu. Ili tupate, kwa sababu fursa ilikuwa ndogo kipindi hicho. Kwa hiyo ukiipata fursa lazima uipambanie.
Okay, sawa.
Yes.
Basi nitarejea kwako. Na mtazamaji, huyu ni mjukuu wa Mzee Pwagu, marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu huko, lakini ni msanii aliyetikisa kweli kweli kutokana na visa vyake vingi sana. Wengi tunamkumbuka katika husika nyingi alizokuwa akizishika, haswa husika za kijana mlinzi mwenye machachari, visa na vituko vituko vingi sana. Na kama mtakumbuka, hawa ndio wale waanzilishi wa mwanzo kabisa ambapo katika majumba ya matajiri kulikuwa na vijana au walinzi wa getini ambao kama nati zimecheza hivi, kama fyuzi fulani zimetoka hivi. Baada ya wao ndio wengi wakafuata, wakaiga mkumbo huo kwamba mtu wa getini awe wa tabia hizi na hizi. Sasa tuende mapumziko mafupi, tukirejea hapa bado tunazidi kuzungumza na BEN SELENGO. Tumerejea kipindi hewani bado ni Alama, na bado tunazungumza na BEN SELENGO na bado tuna mengi sana ya kuzungumza naye. Ikumbukwe tu Watanzania wengi wamekuwa wakiuliza BEN SELENGO yuko wapi? Hapo awali alituambia yuko wapi, lakini Watanzania wengi wana AzamTV, wapenzi wa burudani kwa wote, wanatamani kumwona BEN SELENGO wao waliyemkosa mbele ya kamera. Atakuja kutueleza hapa baadaye mipango yake ni nini haswa ya kuhakikisha kwamba anarudi kwa nguvu ile ile aliyopotea kipindi kile mpaka sisi tukawa tunammiss au tunamkosa kiasi hiki. Sasa nikurudishe kipindi kile ambapo Mizengwe ilianzishwa.
Ndiyo.
Na ilivyo bahati wewe ulikuwa ni kijana mdogo sana, lakini ukakabidhiwa pia jukumu la kuwa miongoni mwa waanzilishi wa kikundi kile na kupewa jukumu kubwa. Tukumbushe kwa manufaa ya Watanzania na wanaalama pia, nini kilisababisha Mizengwe ikaanzishwa na wewe kupewa jukumu kubwa la kuwa mwandishi wa miswada ambao walikuwa wakiigiza kina marehemu Max na Zembwela na Bikiroboto?
Kwenye Mizengwe mimi nilikuwa sana sana ni msimamizi nyuma, lakini katika Mizengwe hizi ambazo zilitoka kama cassette, kwa sababu tulitoa Mizengwe part 1 mpaka na episode ya 10.
Part 10.
Yes.
Okay.
Tulitoa zilikuwa zinauzwa kama VHS cassette kama cassette. Yeah, kwa hiyo asilimia vipindi clip nyingi sasa hivi zinatamba sana katika mitandao ambazo ndio nilizitengeneza kipindi hicho.
Okay.
Yeah.
Na huko Mizengwe pia Chrisant alikuteua kuwa assistant director.
Yeah, Mizengwe mimi nilikuwa nimeteuliwa kama ni, naweza kusema kama nilikuwa ni mshauri. Ilipotokea swala la comedy lazima niwepo kama ni mshauri. Kwa hiyo katika wale washauri ambao waliteuliwa mmoja wapo nikiwepo. Ina maana kwamba nje ya Marehemu Max katika Mizengwe, Zembwela, yani lazima niwepo kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye alikuwa anajua kwamba nikiwepo pale kuna jambo gani ambalo linaweza likawa lenye heri zaidi ya mawazo yao.
Kwa hiyo hata wakati wa usaili wa wasanii wengine kuingia comedy, wewe pia ulihusika?
Yes. Mimi nilihusika na hata naweza kusema kuna baadhi ya usaili tena wa mwisho ambayo hawa wasanii wangu ambao mabraza zangu akina Bambo, Kingwendu, Tanga, hii interview ya mwisho kuingia East Africa, mimi ndio nilikuwa nimewapa vitu vingi vya kwenda kutusua katika
Okay.
interview zao huko. Kwa hiyo
Una legacy yako pale. Una legacy yako pale.
kwa uwezo wa Mungu.
Okay. Sasa turudi nyuma kwenye igizo lako la kwanza lile la Hujafa Hujaumbika. Ulilikuta katikati wakati umeingia kwenye mizee, amini kwenye kikundi cha Kaole.
Kaole, yes.
Lile igizo lilikutambulisha, likakupa jina la Ben.
Ben.
Tukumbushe ile siku ya kwanza unajiona kwenye televisheni.
Oh.
Ilikuwaje na ilikupa deni gani?
Kwa kusema kweli, kwanza nimshukuru na Mwenyezi Mungu ampe makazi mema mjomba wangu Anko Mashaka, ambaye yeye ndiye alikuwa ni anko wetu pale katika lile kundi la Kaole, na mtu ambaye niseme kwa ukweli alikuwa ni mpiganizi wa wasanii wengi katika mambo mazuri mazuri. Yeah. Na yeye ndo aliteua siku hiyo kwamba bwana, katika hii sini ambaye mtu ambaye anataka kwenda kucheza, sababu walikuwa wanataka vijana pale. Kwa hiyo katika vijana tulikuwa wachache. Wakasema hapa ni lazima aende akacheze Beni. Na ilikuwa ni sini ya ilitengenezwa kama ni sini ya mpito yani ilikuwa. Yes. Kwa hiyo siku hiyo nikapewa namba kwamba bwana, kesho nataka kwenda kushuti. Da, nikawaza sana. Kwa hiyo ilikuwa ndio mara ya kwanza kuingia katika kamera. Na kipindi hicho kamera ni adimu za kuonekana kuja ili kusudi, yani unajua kabisa naenda kuingia kwenye kamera afu nikaonekane kwa Watanzania, alafu naenda kufanya nini, naenda kuwaonyesha nini?
Kwa Watanzania huko kwenye TV.
Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo kwanza nilikuwa najiuliza kwamba ndio ni mwigizaji. Je, nitachokwenda kukionyesha ni sahihi mbele ya watu kwenda kuniona na watu wakiniona, kwa sababu mimi nilishaanza kuwaona wenzangu na nishaanza kupata maoni wenzangu wanavyoonekana kwamba wanazungumziwa vipi. Inshallah Mwenyezi Mungu ndo aende akasimamia hilo. Kwa hiyo siku ambayo ile natakiwa kwenda kushuti nilikuwa nimejipanga, kwa sababu tulikuwa tunafanya mazoezi na nilikuwa na marafiki zangu wale kina Jerry na Swebe, nao ndio nilikuwa naenda kucheza nao. Kwa hiyo nao walikuwa wako karibu na mimi, naambia Beni, wewe mazoezi unafanya hivi na hivi, na ndio nafasi. Kwa hiyo tena nilitembea kama mtu wa kubeba box kama extra fulani, lakini ilinipa mawazo mengi. Sikulala, lakini mbeba box tu
Okay. Ni safari.
hatari sana. Nikabeba box langu vizuri tena kwa umakini kama walivyokuwa wanataka director, na kwa umakini wale wa juu kwamba kwa sababu box lilikuwa halina kitu, linatakiwa lisionekane kwamba halina kitu, linatakiwa lionekane lina kitu. Kwa hiyo nilikuwa natumia vigezo vyote vya kulifikisha lile box lionekane lina kitu. Mbona nilipigwa makofi. Umakini wa hali ya juu ulipitiliza. Na box likaonekana lina chuma, yani mzigo ulikuwepo mle hata kama zilikuwa ni pamba, ile hisia niliyoitengeneza kubeba lile begi mpaka nilifikishe, utafikiri nimeweka chuma.
Okay.
Kwa hiyo wazo wao lilitiki. Baada hapo wakasema kwa nini sitengenezwe tena kwa njia nyingine? Beni hapa kacheza vizuri kweli. Sasa na kipindi kwa kupata nafasi unashukuru, na kuonyesha ile nafasi yako unashukuru. Sio sasa hivi, sasa hivi Azam unatoa fursa nyingi sana.
Sahihi kabisa.
Yes.
Sahihi kabisa. Sasa pale Kaole umeshiriki michezo mingi sana.
Sana.
Ni michezo gani ambayo imeacha kumbukumbu ya kipekee kwako?
Mchezo ambao umeacha kumbukumbu kubwa ni mchezo ambao unaitwa Fukuto.
Kwa nini Fukuto?
Fukuto nafikiri nilicheza kama ni kakake Nora. Na nilicheza na marehemu Mzee Bomba, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema.
Amin.
Ya, nilicheza kama ni mtoto wa tajiri lakini ambaye
Shule.
hataki elimu na ni mtukutu. Na ndani ya utukutu wake aliokuwa nao anatumia pia mihadarati. Kwa hiyo nilikuwa najivunia kwamba baba anazo, mimi ni kukaa na kujibweteka tu.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni igizo fulani ambayo na kipindi hicho ndio mambo mengi haya vijana kuingia katika mifumo ya kiajabu ajabu ilikuwepo. Kwa hiyo Na nakumbuka kipindi hicho nilikuwa napambanishwa naye msanii wa kikundi lingine. Kwa hiyo nilikuwa naichukua ile nafasi kama fursa ya kupeleka na mimi mashambulizi.
Wewe ulikuwa unafananishwa na nani? Sekioni?
Seki, yeah.
Okay.
Nilikuwa nafananishwa na Seki na Seki alikuwa yuko mambo hayo, mimi nilikuwa niko, kwa hiyo tulikuwa tunapelekea mashambulizi.
Mashambulizi.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatumia njia zake na uwezo binafsi.
Okay.
So nashukuru kwamba lile lilikuwa ni igizo ambalo lilipokelewa
Okay. Kwa ukubwa.
kwa ukubwa wake. Na ndio Beni likastiki kama Beni sahihi kabisa.
Okay, Beni akabakia Beni, akawa Beni kweli kweli.
Yes. Akabakia kwa Beni kama Beni.
Kwa hiyo kuna wakati kwa michezo ya mambo hayo ilikuwa ikitoka, wewe ulikuwa unamtazama Sekioni kwa ukaribu zaidi. Naamini na Sekioni alikuwa akikutazama wewe.
Yeah, Seki ni msanii mwenye kipaji, ni msanii mzuri na ni msanii ambaye naye naweza kusema amefanya mambo mengi naye katika industry hii.
Kuna
Kuwaboost watu kufanya baadhi ya vitu vingi. Hata niseme kwa kusema tu ukweli kwamba kuna wengine wanacheza wauni, masela, sijui nini nini. Ukiwarudisha nyuma kwa hao Wakongo wataongea, watasema. Ukiwabana sehemu nzuri kwa Kenya watasema tu vizuri.
Atasema mimi hii hapa ya Beni, hii ya Seki.
Hii hapa ya fulani, hii ya kitu fulani. Lakini ndio fani inavyotakiwa, challenge lazima ziwepo.
Kuna kiukweli kabisa. Kuna vitu ulikuwa unamwiga Seki.
Yani katika fani ya uigizaji hamna kuigana, kuna kuangalia kwamba unafanya zaidi ya alichokuwa anakifanya.
Alikutangulia yule.
Seki,
Alikutangulia. Mambo hayo imeanza kitambo kidogo na kina Seki mlifuatana fuatana.
tumefuatana. Tumefuatana. Tumefuatana.
Okay.
Yaani hatujaachana mbali sana. Nafikiri yeah.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna tu vitu vitu hivi ulikuwa.
Of course yeah, tulikuwa tunaibiana. Wasanii wa zamani wengi tulikuwa tunanyoshana kupitia hivyo vitu. Unajifunza kwa mwenzio, lazima ujifunze. Hamna kitu ambacho utakuwa nacho wewe kama wewe. Minyoshano ilikuwepo. Yes, yeah.
Okay, sawa. Sasa ukitazama ulikaa Kaole kwa muda mrefu sana. Na naweza nikasema wewe ni miongoni mwa wasanii wachache ambao mlianzisha Kaole na ukawa mwisho kutoka Kaole kwa kukabidhi vyeti na kila kitu kwa mmoja wenu ili avitunze.
Kijiti. Yes.
Nini kilisababisha ukakaa Kaole muda wote na hukutaka kutoka hata kidogo mpaka kundi liliposambaratika?
Kaole ilikuwa ni sehemu sahihi. Kaole ilikuwa kama rate ingekuwa kwa serikali yetu ingekuwa imeangalia kwa jicho lingine kwa kipindi kile, ingekuwa imetengeneza kama ni sehemu fulani ya kumbukumbu ya kitu kikubwa sana katika industry yetu ya sanaa. Na kwa heshima ile iliyokuwa tumeipata Kaole, siwezi mimi nikaivunja kwa kusema eti niende nikafananishe na kundi lingine nje ya Kaole. Ni sawa sana kuidharau sanaa ile ambayo nimeipata pale katika lile kundi.
Okay.
Yes. Kwa hiyo hiyo ni heshima ambayo nimeitunza Kaole, na heshima ambayo ndio source ya mimi kuwa kunitambulisha katika ulimwengu huu wa kitasnia. Kwa hiyo niseme kama ni adhina ambayo ni heshima ambayo nimeitunza kupitia Kaole. Nikaona bora iwe hivyo.
Lakini uliwahi kupokea ofa tofauti tofauti za watu kukutaka kwenda kwenye makundi mengine?
Kipindi kile makundi yalikuwa ni machache, na makundi makubwa naweza kusema yalikuwa ni Kidedea, Splendid, mambo hayo. Kulikuwa kuna Nyota Isembo, kulikuwa kuna
Ndio kina mambo hayo hao.
waligawanyika sometimes, kulikuwa Nyota Academia, akaja kina George Tyson akaanzisha nyingine.
Nyota Academy. Yes.
Yes, ambayo ndio walikuwa kina Beni Kinyaiya huko, kina Mjomba Fujo na yes.
Na ninyi Kaole.
Na sisi Kaole. Na ilikuwa kwanza mimi nashukuru Mungu kwamba kundi la Kaole ndio lilifuatwa na wasanii wakubwa ambao sisi tulikuwa tunashindana nao kuwanyoosha. Kwa ndani ya kundi letu la Kaole alikuja JB na akacheza baadhi ya sini katika na tulikuwa tuna ni mmoja msanii bora ambaye alikuwepo anatutumiza kichwa kipindi yupo mambo hayo, na sisi tuko Kaole, ingawa tulikuwa tuna sisi tuna majembe yetu akina Dr. Cheni, akina Ray, lakini bado JB alikuwa
Akina Ray, akina Kanumba. Anawaumiza kichwa.
Yes, alikuwa anatuumiza kichwa. Kwa hiyo alipokuja ujio wake hatukusita kumpokea haraka haraka, na nafasi tulimpa ili kusudi kwanza tuzidi kuizoefisha mambo hayo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo fitina zilikuwa tangu kipindi hicho.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba sikutaka kuiacha Kaole kwa sababu ina historia yangu kubwa sana. Kubwa sana.
Okay.
Yes.
Na kwa uchache tu, ukitazama maisha yako ndani ya Kaole, alama zipi ambazo wewe umeziweka pale?
Nikitazama katika kundi langu la Kaole, alama nilizoziacha kwanza kubwa ni mimi kama mimi Beni kutambulika ni msanii wa Kaole. Kwanza ni alama kubwa ambayo inajieleza, haitofichika mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atakapoamua.
Sahihi.
Kwa mimi ni alama ya Kaole. Kwa hiyo hiyo kwanza niseme hivyo. Na ndani ya mimi kuwepo kuwa ni alama ya Kaole, ndani ya kundi la Kaole kuna kazi ambazo zilikuwa nazitengeneza zinaruka mpaka kesho, zina nembo ya Kaole. Kwa hiyo ni kazi ambazo nikiziona au wakiziona wasanii wenzangu wanasema hii ni faida ya Kaole ama ni Beni naye amesaidia kufanya kitu fulani, yes, katika hichi.
Mkono wa Beni umehusika pale.
Kwa hiyo ndani ya hicho niliwahi kuwa kiongozi katika kundi la Kaole na nimewasimamia wasanii wenzangu vizuri katika kundi la Kaole kwa hatua moja ama nyingine, lakini makubwa zaidi anajua Mwenyezi Mungu. Yes. Kwa hiyo na vitu vingi na ule ukaribu ambao tuko nao wale wasanii wenzetu ambao ukiwa na shida tunasaidiana, mnatambuana, na kuna vitu vingi ambavyo tunajivunia ambavyo ni alama tumeziacha katika kundi la Kaole.
Sawa sawa.
Yes.
Basi sawa, nashukuru, nitarejea kwako kwa sababu bado nina kazi na wewe, hatujamalizana bado. Na mtazamaji, hebu tuende tena mapumziko mafupi, kisha tukirejea hapa tutazidi kuzungumza na BEN SELENGO.
Asante.
Kuna wakati huwa unatamani Kaole irudi?
Kwa sababu kwanza kama tutarudi katika uelewa ule ambao walikuwa wazee walivyoitengeneza ile Kaole, itakuwa ina kitu kikubwa sana.
Okay, ambacho ni kipi?
Na ukubwa wake ina maana kwamba itarudisha kwanza heshima ya sanaa yetu hii. Vile vile italeta ushindani, kwa maana kwamba hatutakubali kutengeneza kitu kidhaifu.
Ukitazama sanaa ya sasa na sanaa ya kipindi chenu, ipi ni bora zaidi?
Sanaa ya sasa ni bora kwa sababu ina uvihalisia vingi ambavyo vinapatikana katika performance zetu. Sisi tulikuwa tunatumia ubunifu mwingi, yani tulikuwa tuna wakati mgumu kutengeneza reality, nguvu kubwa.
Kwa mlikuwa mnatumia nguvu sana.
Kwa hiyo sasa hivi kuna uwepesi mkubwa ambao wa kutengeneza hivi kazi, na tunashukuru Mungu kwamba jamii wanaelewa sasa kwamba hii kazi ni nini. Kwa sababu zamani unafanya kazi gani? Mimi mwigizaji. Mwigizaji? Sasa ndio utapata wapi hela? Au sasa ndio nini hivi? Sijui umeelewa. Lakini sasa hivi mtu akikuona, tunashukuru Mungu mashallah kwamba watu wanaishi kupitia hii tasnia tena kwa heshima kubwa tu.
Hii sanaa.
Na yani wanafanya vitu vikubwa.
Okay.
Ama tunaishi katika heshima ambayo sehemu yoyote unaweza ukaishi kwa heshima. Yani unajua kuna mimi ni director, mimi najua ninachokizungumza kwa sababu nimesimama nyuma ya wasanii wakubwa wengi. Napomwangalia msanii hivi kwamba nikimwangalia pale alivyo na nikimwambia, kwa sababu napoisoma story nakuwa namuona mtu mwingine. Na kabla tujamuona yule mtu mwingine, maana kwamba tumekukaa straight tayari tushakuona ndio yule mtu ambaye tunamuona katika script.
Script inamtaka.
Na yule mtu tunamuona katika script, sisi kama ndani ya story tuna vitu vyetu vingine ambavyo wewe pia hauna. Inabidi wewe uvifanye kupitia uigizaji wako ili vifike katika ile script. Wewe naturally tukikuangalia hauna, lakini unavyo, lakini huwa uvitumii. Tunaweza kusema bwana tunamtaka mtu mwenye jicho kubwa, labda for example Madam Sofia hapo. Jicho lako la kawaida tu, lakini sisi tunalitaka kwa ajili ya performance ya story yetu inavyohitaji. Kwamba tunahitaji hilo jicho lako litumike katika story yetu. Lakini wewe sometimes unakuwa ulitumii kwa sababu una shughuli nalo, una kama
Si ndio kazi yako sasa wewe director?
Kwa hiyo ile kazi yangu mimi inakuambia kwamba hilo jicho lako natakapo wewe unalifanya hivi. Ndio maana story yetu hii imekuchagua wewe.
Kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba walau wasanii wa zamani walikuwa rahisi, ukimwambia unataka hiki atakupa
Atakupa kwa sababu kwanza anatafuta ile nafasi kwa udi na uvumba.
kwa udi na uvumba.
Sasa hivi ndio maana nakuja kusema huu wepesi wa kupatikana nafasi zinatengeneza ndio wasanii, lakini wasanii wale ambao kwanza kabla haja Hajakuwa yani yule mtu fulani, yeye tayari kashaanza kujua hichi kinachoenda kuna nini kitu fulani.
Aha, au unaweza sema ndio maana kuna tofauti kubwa kati ya kupigiwa simu kuombwa kwamba nina kazi yangu hii, naomba uje ushiriki kwa 1 2 3 4, bajeti yangu ni hii hapa.
Na kusema bajeti yangu ni hapa.
Oh, okay, sawa sawa. Sasa tumetazama kwa urefu kidogo maisha yako ndani ya Kaole kwa sababu ndio maisha mengi yaliyomtambulisha huyu Beni.
Yes.
Sasa uliingia katika filamu. Sawa. Nani hasa aliyekuingiza katika filamu rasmi?
Katika filamu naweza kusema mimi filamu yangu ya kwanza kucheza ilikuwa ndani ya uongozi pia wa Kaole chini ya kiongozi Christian Mwenga. Filamu moja ilikuwa inaitwa Chumba Namba 77.
Okay.
Yes, ni filamu ambayo tumecheza tu wasanii wa Kaole mle mnakuwepo kina Frank Mkongwe, kina Dino, ya kina Tito. Tumecheza huko, alitengeneza mwenyewe Chris.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa filamu ya kwanza kucheza.
Na ndio filamu iliyotoka baada ya Girlfriend au ilitoka kipindi gani?
Ilianza ni kipindi ambacho Girlfriend pia imetoka, afu ndio hiyo nayo ikaja nyuma yake.
Okay.
Yes. Kwa hiyo Girlfriend ilianza, afu ikaja hiyo.
Aha.
Yes. Kwa hiyo ni filamu ambayo kwa sababu ilikuwa watu wa kuanza kufuatilia sana, kwa sababu ilikuwa bado utandawazi wa kuingia sana kufuatilia filamu ilikuwa bado sana, lakini filamu yangu ambayo naamini nilicheza kama askari mle.
Okay.
Yes. Baada ya hapo nafikiri rasmi sasa kucheza hizi filamu nilicheza wakati nimeingia Game First Quality.
Okay.
Yes, na mtu ambaye alinipa support kubwa, Mwenyezi Mungu amrehemu, ni Steven Charles Kanumba. Ambapo yeye kipindi yuko, yeye alikuwa yuko game, maana alianza kujuana na Mtitu kwa muda mrefu wakati kanisani kanisani huko walijuana huko. Kwa hiyo Kanumba anakuja pale Kaole, mimi niko pale kama kiranja ndani ya kundi na mishemishe zangu, moto wangu ule ule kwenye kundi. Kwa hiyo alijua, aliniona kwamba ni msanii wa aina gani katika kundi la Kaole. Kwa hiyo mbali ya vitu vingine vya ujana ujana vilikuwepo katika kundi la Kaole, alijua kabisa kwamba huyu naye ni mtu ana kitu.
Ana kitu.
Na yeye ndo alienda kumwambia Mtitu Game, kwa sababu zile kazi zetu za mizengo kipindi tunaziandika, comedy zote za Kaole ambazo tunaziandika tulikuwa tunamuuzia Mtitu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo Mtitu akawa anazichukua zile kazi, yeye ndo anazisambaza.
Anazisambaza
So Kanumba wakati yuko kule ndo anacheza hizi filamu zake sasa, ndio za kwanza kwanza, wakati ndo akaanza kucheza Johari.
filamu zake sasa.
Yes. Akamwambia Mtitu, bwana, unajua kwamba pale Kaole mwandishi wa zile comedy unazonunua ni Mbeni. Tutasema Beni gani? Akasema Beni yule yule wa Kaole yuko pale. Akasema hivi Beni ndo anaziandika hizi comedy? Maneno ya ambaye yeye. Kwa hiyo tunaweza tukamuiba Beni ili kusudi tuwe naye katika ofisi, mambo mengine yakaendelea. Akasema hilo jambo dogo tu kwangu mimi. Kanumba akanifuata. Akanivita chemba pembeni ya Kaole, akaniambia Beni bwana, kuna 1 2 3 katika kazi hizi hapa. So unafanyaje? Nikamwambia kwani hapo kuna kipingamizi chochote? Hapa hamna kipingamizi. Kikubwa tu viongozi wajue nao. Yes. Basi mimi nikatambulisha viongozi, nikaenda Mtitu kwa Mtitu, tukasaini mkataba, mimi nikawa mwandishi wa comedy za Game First Quality pale kwa Mtitu. Kwa hiyo niliingia kama mwandishi wa comedy kwa Mtitu. Baada hapo nikawa nacheza kiraka sasa, nacheza comedy, naandika comedy, nazicheza comedy za Mtitu na nacheza series za movie za Kanumba.
Za Kanumba.
Yes, kwa hiyo movie yangu ya kwanza kupewa kabisa pale kwa Mtitu Game ilikuwa Dar to Lagos.
Okay.
Yes, kwa nilikabidhiwa hilo. Kwa hiyo nilichokifanya mle kilimvutia sana director wetu Mtitu. Akawa sasa kila movie bwana, tafuta sehemu ambayo Beni anaweza kana asikose Beni, asikose Beni, asikose. Wakati huo nacheza huku serious, wakati huo nacheza na comedy huku upande mwingine zile ambazo naziandika.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nachezesha kina Mtanga, kina Bambo, ndio nilipokutana na Masanja nikamchezesha naye huko katika nani.
Sawa sawa. Kwa mtazamo wako BEN Selengo, unafikiri wewe unaidai tasnia au tasnia inakudai wewe?
Hapa tunaweza kusema kwa sababu bado sisi hii ni kazi ambayo inaendelea. Hii kazi inaendelea, tunasema hapa bado tunadaiana.
Okay.
Yeah, bado
Tasnia inakudai nini wewe?
tasnia inanidai kwa sababu tasnia haitosheki.
Tasnia haitosheki kama ni maisha yako binadamu jinsi yalivyo. Kwa hiyo maisha ya binadamu siku zote hayatosheki. Kwa hiyo kuna kazi siku zote ukiwa nayo ndio unaona kama umetosheka nayo, lakini kama ukiwa hauna ndio utaelewa ile umuhimu kwamba hata kama ile 100 nilikuwa naipata baada ya miezi 6, lakini nilikuwa naipata kupitia ile kazi, utaikumbuka tu. Kwa hiyo tasnia bado inatudai kwa kusema kwamba inahitaji kila siku kuwa inapata vitu vipya na vitamu vitamu.
Na vitu vipya.
Mahaba mapya mapya yenye marochoroso. Sijui umeelewa.
Unaipa tasnia mahaba.
Mahaba ambayo yenyewe inatamani kila siku kutoka kwako ayapate.
Okay. Wewe unaidai nini tasnia sasa? Mbona kama mmeshamalizana hivi?
Kitu ambacho mimi nachoidai tasnia, kwa sababu bado tunapambana katika kutafuta international.
Okay.
Na tunashukuru Mungu kwamba station zetu zinapambana pia kutupambania. Yeah, kwa hiyo tunatafuta kitu ambacho tunachokidai sanaa hii itupe, yani sisi tunadaiwa tupate ile fursa ya kuwa, na tunaidai pia itupe fursa ya kutulipa vizuri pale tunapotakiwa kuwa.
Okay.
Ili tuendelee kudaiwa na tasnia.
Sasa hapo sasa umeongea Beni, kwa sababu ulizunguka zunguka sana.
Yes. Sasa si unajua na mimi
Yani hapo ni kwamba mnaidai tasnia mwanze kupata maslahi yatakayoendana na majina yenu.
Of course, yes.
Maana una majina makubwa lakini mfukoni nehi nehi.
Empty. Babu G.
Babu G.
Yes.
Sawa sawa. Na umehudumu katika tasnia hii kwa miongo mitatu tunaweza kusema sasa. Na ni muda mrefu haswa pengine kuliko umri wa vijana wote ambao wanafanya kazi na sisi hapa. Ni wakati gani ulikuwa mgumu sana kwako katika hii miongo mitatu ya kuitumikia tasnia?
Kipindi ambacho tulikuwa kwenye wakati mgumu ni kipindi ambacho niliondokewa na swaiba wangu katika tasnia hii, ambaye naweza kusema hata Watanzania wenyewe wanajua kwamba alikuwa naweza kusema ni pacha wangu.
Sahihi.
Swaiba wangu ambaye tulikuwa tukifanya kazi tuna enjoy na kila mtu alikuwa anamjua mwenzie jinsi alivyo. Yeah, kipindi alichofariki Mwalimu Kanumba takriban miaka hii ya katikati, yani ni kipindi ambacho kilinipa wakati mgumu. Yeah. Kilinipa wakati mgumu sana sana kwa sababu unajua sisi wasanii tunajuana. Yes, na maisha yetu tunajuana. Na ukitokea mpaka kuwa na mwenzio ambaye mnajuana mpaka katika ndani ya kifamilia, alafu mkawa mnafanya kazi moja, kazi ambayo kwamba mkifanya wote mnakuwa na amani, inakuwa ni kitu ambacho kwenye 10 kwa mmoja unaweza ukapata. Kwa hiyo nilimpoteza mtu ambaye alikuwa ni support kubwa sana katika harakati zetu za kikazi. Yes, kwa hiyo ni mpaka kesho na kesho kutwa, sio kwamba eti imepotea, ha? Sababu maisha ya sanaa bado nayaishi. Kwa hiyo ninapokuwa location, ninapokuwa sehemu yote, ama ninapoona hata kitu chake, ama ninapoona hivi, bado kuna baadhi ya alarm zinagota kwamba kuna aidha kuna deni ambalo nalikumbuka ambalo ameniachia, aidha kuna kitu ambacho katika tasnia hii bado unakiona lakini bado hakijafika. Kwa hiyo kuna madeni mengi ambayo nayakumbuka kati mimi naye tulikuwa tunayawaza kuyataka kuyalipa.
Ilikuchukua muda gani kusimama baada ya kifo chake?
Hatujasimama hivyo kwenye kusimama kwa sababu sisi tulikuwa tuna malengo makubwa zaidi katika tasnia hii. Na ndio maana tunasema kwamba tuliposimama kwenye miguu minne basi bado tumesimama na miguu miwili, kuna miwili ambayo haipo. Lakini tunashukuru Mungu kwamba tuna Mungu ameumba kuna kufa na kuna kusahau, kuna maisha mengine yaendelee, ndio binadamu alivyomweka Mungu ili kusudi utukufu wake uwepo. Kwa hiyo hichi tulichokuwa nacho mpaka sasa hivi, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaamini kwamba kifo cha Kanumba kimesababisha pia kifo cha Bongo Movie? Unaamini hivyo?
Na unaweza kusema vina share hapa, kuna share. Kwa maana kuwa Kanumba, ukweli ambao usiofichika, alikuwa ni kijana ambaye katika nchi yetu ameonyesha vitu vingi vyenye njia katika tasnia hii kwamba vinawezekana. Na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajitoa kusubutu kufanya, sio kusema kwamba yeye alikuwa hana, lakini alikuwa anaamini kwamba akimfuata mtu kupitia yeye kwa sababu anaweza kusubutu, ilikuwa ni wepesi. Kwa hiyo kufa kwa Kanumba Na katika industry yetu ya Bongo Movie vinashare kupitia usubutu wa maamuzi ya ufanyaji. Tunao ndio wasanii tupo, yani sio tunao, tupo, lakini kikubwa kinachotuangalia kwamba kusema hivi nikienda kufanya movie
sehemu fulani
Ghana, na hapa nimepewa milioni 70, nitoe milioni 60 yote nikafanye movie Ghana, nibaki na milioni 10 tu. Sasa hii movie yenyewe itarudisha kweli milioni ngapi? Kwa hiyo tuna mawazo hayo kwanza bila kujua kuwaza kwamba hiki ndio chokifanya, kwa sababu hii kazi yetu sikufichi, kwanza uwekeze alafu ndio upate. Sisi mpaka kuwa hapa tuliwekeza, tumefanya kazi kwa wazee, tumecheza ngoma, kwa hiyo kumpata Beni ambaye wewe pia unataka uwe kama Beni kwa asilimia 2 tu kwa nguvu kadhaa hizi ni Mungu tu labda mwenyewe afanye kwa njia yake zingine tofauti. Lakini ndio tunaweza tukafanana kila kitu, lakini kila mtu akawa na hisia zake tofauti kwa kile ambacho anakifanya. Yes.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba tumekosa uthubutu wa hali ya juu.
Uthubutu kwetu Hapa ndio kuna gap kwa sababu kwanza ndio tunaweza kusema bajeti zetu zinaweza zikawa hazifikii huko.
na ndio gepo hasa linaloonekana.
Lakini hazifikii huko, kuna mtu alikuwa tayari kutoa bajeti kaandika mwongozo huo wa kufanya hivyo, akasubutu kupeleka sehemu aka challenge iko kitu kikatokea. Kati yetu tukiulizana sisi ambao tupo pale minguli yote, kuna mtu alisubutu hivyo?
Hapo ndo kwenye shida.
Hamna. Kwa maana kama hamna, kwanza mtu ana hofu, ana nini, ana nini. Kwa hiyo kuna kila kitu kinawezekana. Lakini kwenye usubutu wa kuangalia, je, kile unachoenda kukifanya wewe mwenyewe kwanza umesimama. Ndio maana kuta hata marehemu Kanumba kazi alizozifanya zote unamuona. Unamuona mle kazi aliyoifanya. Inaweza kawa nyuma kuna mtu ambaye amesubutu kumwekeza, ndio unaweza kusema hivyo. Lakini yeye mwenyewe aliowekezwa unamuonaje?
Sahihi kabisa. Yuko mstari wa mbele.
Of course, yes. Kwa hiyo sisi kwanza tufanye, yani kwa sababu tushasubutu kwamba tunaweza kwenye macho ya Watanzania, tushawaonyesha kwamba tunaweza. Sasa huku tunapotaka kuelekea lazima tusubutu. Na ili tusubutu lazima tuwe together.
Okay.
Yani tuwe tupeane, yani ukiona mwenzio anafanya usimvunje nguvu, kwa sababu sisi tulikuwa minguli kabisa ndio inatakiwa kwamba sisi tufanye kwa kusubutu ukweli.
Muonyeshe njia kwa lugha nyepesi.
Hawa wanaokuja hicho wanachokifanya tuwape kongole.
Okay.
Kwa sababu bado wameshika nafasi zile za kulinda heshima nafasi zile. Ndio maana leo unaona kuna hiki kipindi cha Alama.
Okay.
Kwa nini hapa Alama asije nani huyu? Nani? Wewe mwenyewe unamjua. Kwa nini asije huyu?
Lazima wamefanya kitu haswa, kitu haswa.
Yes. Kwa hiyo maana alama ni kitu. Kwa hiyo kama tumewekewa hizi alama, basi tuseme ndio mwisho. Kuna kitu kingine tukifanya ili kusudi alama izidi kuongezeka.
Okay. Nikushukuru sana kwa muda wako na asante sana kwa kuja katika Alama, na tunajivunia sana wewe na tunakupongeza sana kwa yale makubwa ambayo umeyafanya na ambayo unatarajia kuja kuyafanya na unaoendelea kuyafanya katika tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania. So karibu sana na asante sana.
Nashukuru. Nashukuru. Mimi niseme nawashukuru pia wadau wangu wote na niwaambie tu hapa ndo nyumbani, hapa ndo sehemu sahihi. Azamu haijakosea bwana. Na ukitaka uchelewe ama kutupa nauli, kaa fuatilia Alama. Utachelewa na utatupa nauli, lakini kaa ukijua Alama siku zote haimwachi mtu salama.
Kabisa kabisa. Basi mtazamaji, unahusiwa usitupe alama yako. Ukitupa alama yako jua utachelewa sana. Na umeambiwa hapa ndo nyumbani, hapa ndo sehemu sahihi yaweza kuonyesha kile ambacho ulicho nacho, uwezo mkubwa ambao uko nao na mchango wako mkubwa katika tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania. Hii ni Alama. Kazi yetu sisi ni kutafuta huku na huko, kufanya utafiti na kuvumbua na kuwaleta kwenu wale ambao wamefanya makubwa sana katika tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania, wengine wengi wakionekana ni wageni kabisa masikioni mwao, lakini baada ya Alama wamegundua kwamba Tanzania ina hazina ya watu waliofanya makubwa, watu ambao wanatakiwa kuenziwa na kupewa thamani yao ya hali ya juu.